Ndipo Bwana akamwambia Musa, tazama, mimi nitawanyeshea ninyi mvua ya mikate kutoka mbinguni, na hao watu watatoka nje na kuokota kila siku sehemu ya siku, ili nipate kuwajaribu kwamba watakwenda katika sheria yangu ama sivyo. Musa na Haruni wakawaambia wana wote wa Israeli, jioni ndipo mtakapojua ya kuwa Bwana amewaleta kutoka nchi ya Misri. Musa akasema, ndilo litakalokuwa hapo Bwana atakapowapa nyama wakati wa jioni mle, na asubuhi mikate hata mkinai. Kwa kuwa Bwana asikia manung'uniko yenu mliyomnung'unikia yeye. Ikawa wakati wa jioni kware wakakaribia, wakakifunikiza kituo, na wakati wa asubuhi umande uliokuwa juu ya nchi pande zote za kituo. Na ulipoinuka ule umande uliokuwa juu ya nchi, kumbe juu ya uso wa bara kitu kidogo kilichoviringana, kidogo kama sakiti juu ya nchi. Wana wa Israeli walipokiona wakaambiana, nini hiki? Maana hawakujua ni kitu gani. Musa akawaambia, ndiyo mkate ambao Bwana amewapa ninyi mle. Neno hili ndilo aliloliagiza Bwana, okoteni ninyi kitu hicho, kila mtu kama ulaji wake ulivyo, kama hesabu ya watu wenu ilivyo, ndivyo mtakavyotwaa kila mtu kwa ajili ya hao walioko hemani mwake. Wana wa Israeli wakafanya hivyo, wakaokota wengine zaidi, wengine kupungua. Na walipoipima kwa pishi, yeye aliyekuwa ameokota kingi hakubakiwa na kitu, na yeye aliyekuwa ameokota kichache hakupungukiwa. Wakaokota kila mtu kama ulaji wake ulivyokuwa. Musa akawaambia, mtu yeyote asikisaze hata asubuhi. Lakini hawakumsikiliza Musa. Wengine miongoni mwao wakasaza hata asubuhi, nacho kikaingia mabuu na kuota uvundo. Musa akakasirika sana. Basi wakaokota asubuhi baada ya asubuhi, kila mtu kama ulaji wake ulivyokuwa. Na hapo jua lilipokuwa kali, kikayeyuka. Na nyumba ya Israeli wakakiita jina lake mana, nacho kilikuwa mfano wa chembe za mtama nyeupe, na tamu yake ilikuwa kama tamu ya maandazi membamba yaliyoandaliwa kwa asali. Na wana wa Israeli walikula mana kwa muda wa miaka 40, hata walipofika nchi iliyo na watu. Wakala ile mana hata walipofika mpakani mwa nchi ya Kanaani.